Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima na imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo mwanawe ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tufungue kwa maombi. Pokea sifa, ewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu, Mungu mwenye haki, twakushukuru kwa ajili ya hii neema umetujalia tupate kupaza sauti mahali hapa Bwana. Watu wako wapate kuona uovu wao, wapate kurekebisha njia zao, wapate kurudi kwa njia iliyo ya haki Bwana. Waache njia za ujinga, njia ambazo si za ufahamu Bwana, na watembee katika njia ya haki. Enda ukakomboe nafsi Bwana, enda ukavute nafsi kwenye msalaba Bwana, enda ukaconvict watu kuhusiana na maisha yao machafu, wapate kugeuka na kutubu Bwana. Na ni katika jina la Kristo tumeomba na hata kuamini, amina. Tutaenda kuangalia kitabu cha Isaya. Tutaangalia kitabu cha Isaya, Isaya 55, kitabu cha Isaya 55 mstari wake ni wa 7.
Kitabu ni cha Isaya 55 mstari wake wa 7.
Naam.
Mtu mwovu na iache njia yake,
Maandiko yanasema mtu mwovu na aiwache njia yake,
na mtu mbaya aache mawazo yake,
na mtu mbaya aiwache mawazo yake,
yeye na amrudie Bwana,
yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu, arudi kwa Mungu wetu,
naye atamrehemu, arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
Kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Hivyo ndio maandiko yanasema, mpendwa, ukiwa unafanya kazi yako, Mungu anataka uangalie njia zako. Mungu anataka uchunguze maisha yako. Umekuwa ukikaa maisha aina gani? Umekuwa ukikaa maisha ya kufurahisha mwili wako na nafsi yako, na ukasahau sheria za Bwana, ukasahau amri za Mungu wako, ukajipata unakaa katika maisha ambayo hayampendezi Mungu, ukajipata unakaa maisha ya ubatili, maisha ambayo sio ya haki, na mwisho wa maisha ikawa ni kuingia jehanamu milele na milele. Kila siku ukiamka, ukikuja katika soko la Kongowea, ukirudi nyumbani, mchana wako wote unatembea katika njia za aina gani? Usiku unatembea katika njia za aina gani? Mungu anataka uangalie njia zako. Mungu anataka uchunguze njia zako, mwanadamu, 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 mwanadamu. Mungu anataka uangalie njia zako. Umekuwa ukitembea maisha katika njia za aina gani? Mungu anasema mtu ambaye kuna njia mbaya aziwache. Mtu ambaye anatembea katika njia ambazo sio za haki, Mungu anakuonya asubuhi ya leo, anakuambia uache. Kama umekuwa na mawazo mabaya, mawazo machafu, Mungu pia anakuonya na ananionya pia, anatuambia tuache. Unakaa maisha aina gani, mkaaji wa Kongowea, mfanyikazi hapa, mtu ambaye umekuja katika hili soko, njia zako mbele za Mungu ziko katika hali ya aina gani? Wewe ni mtu ambaye unafurahia zinaa mahali hapana ndoa? Wewe ni mtu ambaye uko katika uasherati? Wewe ni mtu ambaye uko katika uzinzi? Wewe ni mtu ambaye uheshimu wazazi? Wewe ni mtu ambaye katika moyo wako umejaza chuki? Wewe ni mtu ambaye ni wa fitina, faraka, uzushi? Mungu anakuonya asubuhi ya leo. Mungu anataka uache na ugeuke. Mungu anakuambia urudi kwake na yeye atakusamehe bure kabisa. Mbona uendelee katika uasi? Mbona uendelee katika dhambi? Mbona uendelee katika maisha machafu? Mbona uendelee kukaa katika zinaa mahali hapana ndoa? Mbona uendelee katika zinaa nje ya ndoa yako? Mwisho wako utakuwa wapi? Mwisho wa zinaa nje ya ndoa ni jehanamu. Mwisho wa zinaa mahali hapana ndoa ni jehanamu. Leo watu wanapenda zinaa, lakini hawataki hata kuzaa watunze watoto. Wakipata mimba wanatoa, wanaua watoto. Watu wanatoa mimba, wanaua watoto, na unatarajia ukifa uingie mbinguni. Utaingia mbingu gani? Utarithi mbingu ya aina gani yenye wauaji wa watoto wanaingia? Utaingia katika paradiso gani yenye Wa Kongowea wanaingia. Utaingia mbingu gani? Utaingia paradiso gani? Wauaji mahali pao ni jehanamu. Na ndio maana Mungu anatuma hii sauti hapa ikuonye kabla hujatumbukia jehanamu. Urekebishe njia zako, uache mawazo machafu, utubu na ugeukie Mungu. Kuna haja gani ukufe uingie jehanamu kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya ulipata mimba ukatoa ukaua mtoto? Watu wengi hapa wameavya mimba na haiwasumbui, na wako makanisani kila siku, wako makanisani na ni wauaji wa watoto, na wanatarajia wakitoka katika ulimwengu wa kimwili waingia mbinguni. Utaingia mbingu gani ukiwa muuaji? Kuna watu mioyo yao wamejaza chuki. Kuna mtu katika mioyo yao wamejaza chuki. Maandiko yanasema namna gani kuhusiana na chuki? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Kama ndani ya moyo wako umejaza chuki, wewe ni muuaji mkubwa zaidi. Mungu anataka marekebisho.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 15.
Naam.
Yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Sikiliza maandiko. Ewe ambao umejaza chuki ndani ya moyo wako, sikiliza hilo andiko. Mungu anakuonya. Soma.
Yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Nanyi mwajua ya kwamba
Nanyi mwajua ya kwamba
muuaji hana uzima wa milele ndani yake.
muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Yeyote amchukiaye ndugu yake, yeyote amchukiaye rafiki yake, yeyote anayechukia wazazi wake, yeyote anayechukia mtu yeyote katika soko la Kongowea, huyo ni muuaji na ndani yake hakuna uzima wa milele. Huyo ni mtu ambaye anasubiri kufa aingie jehanamu. Huyo ni mtu ambaye anasubiri kukufa aingie jehanamu. Usipotubu na kugeuka, unatarajia utakaa katika uuaji na uingie paradiso kweli? Unatarajia utakaa katika maisha machafu na uingie paradiso? Wauaji hawatarithi mbingu. Wauaji wa chuki ndani ya mioyo yao, wauaji wa kiroho hawatarithi mbingu. Kuna watu wakitazama mwanaume akiwa anapita wanamtamani. Kuna watu wakitazama mwanamke akiwa anapita wanamtamani. Yesu anasema umekwisha kuzini naye, wewe ni mzinzi na wazinzi mahali pao ni jehanamu. Umezini na watu wangapi katika soko la Kongowea? Umezini na wanaume wangapi katika soko la Kongowea? Uzinzi wa kiroho, umezini na wanaume wangapi? Ukitazama mwanamke kwa nia ya kumtamani, umekwisha kuzini naye. Ukitazama mwanaume kwa njia ya kumtamani, umekwisha kuzini naye. Umezini na watu wangapi? Hata hii asubuhi kuna wanawake wamezini na wanaume zaidi ya watano hapa. Kuna mwanaume amezini na wanawake zaidi ya 10 hapa. Na hiyo haimsumbui. Na hiyo haimsumbui. Na anasubiri kesho ifike aende kanisani na hiyo tamaa mbaya. Yesu anasema tamaa mbaya inapeleka mwanadamu kuzimu. Tamaa mbaya inapeleka mwanadamu jehanamu. Tengeneza uhusiano wako na Yesu Kristo wakati unaishi. Tengeneza uhusiano wako na Yesu wakati unaishi. Tamaa mbaya itakupeleka jehanamu. Afadhali nikwambie ukweli unichukie. Tamaa mbaya itakupeleka jehanamu. Uzinzi utakupeleka jehanamu. Wale vijana ambao wanapiga punyeto, punyeto itakupeleka jehanamu. Punyeto, masturbation itakupeleka jehanamu. Hiyo ni dhambi inatesa vijana wengi sana. Kuna kijana nimekuwa nikimhubiria kwa hii simu. Dhambi ya punyeto na kutazama pornografia na gambling inamtesa, analia kila siku. Mungu amsaidie atoke kwenye huo utumwa. Dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa, wakaaji wa Kongowea. Utakaa haya maisha mpaka lini? Utafurahia punyeto mpaka lini? Mwanaume utafurahia punyeto mpaka lini?
Mwanamke utafurahia punyeto mpaka lini? Unajifungia kwa chumba peke yako, unajiridhisha. Utafurahia hiyo hali mpaka lini? Na mwisho uingie jehanamu. Dhambi ni mateso, dhambi ni mateso. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo 11:28 Yesu anawaambia yeyote anayelemewa na mizigo mizito ailete kwangu, na mimi nitaichukua, nitampumzisha. Yesu anasema hivyo. Hiyo punyeto lete kwa Kristo. Huo ushoga ambao unafanya umekulemea ufiraji, lete kwa Kristo. Kuna watu wake zao na watoto wao wanalala na njaa wakati wamewekelea pesa yao kwa Chelsea ishinde na Chelsea anashindwa. Wengine wanawekelea pesa kwa Manchester ashinde, Manchester anapigwa mabao, anaenda nyumbani bila pesa, watoto na mke wake wanalala njaa. Na unaraukia kanisani Jumapili na pasta wako akwambii ukweli. Betting itakupeleka jehanamu. Betting itakupeleka jehanamu. Waendelea kubeti. Kaa katika bet kabisa. Jambo lolote ambalo sio la kumtukuza Mungu ni dhambi. Chochote ambacho unafanya cha kutukuza nafsi yako, huo ni uovu, ni dhambi, ni uasi dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Utakaa katika upumbavu mpaka lini? Yesu aliangikwa mbele yetu. Yesu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi, tutoke kwenye utumwa wa dhambi. Lakini wanadamu wanapenda giza, hawataki kuja kwenye nuru. Alafu natarajia tukufe tukiwa katika ujinga na tuingie mbinguni. Tutaingia mbingu gani? Wewe na mimi katika upumbavu na ujinga tutaingia katika mbingu gani? Yesu alikununua kwa damu yake, alininunua mimi binafsi kwa damu yake, ili tuweke imani kwa hiyo damu na mwili ambao ndio dhabihu ya upatanisho. Alafu unakufa kama mpumbavu ndani ya zinaa na unatarajia uingie mbinguni. Utaingia mbingu gani? Mtu wa Kongowea, utaingia mbingu gani wakati damu ambayo ilikutakasa, ilikununua kutoka utumwa wa dhambi, unaikanyagia chini ya miguu yako? Utaingia mbingu gani? Kuna watu ambao ni wafisadi, kuna watu ambao ni wafisadi na wanatarajia wakufa katika ufisadi na waingie mbinguni. Wakaji wa Kongowea, watu wa Kongowea wenye mnapita, yeyote ambaye anasikia hii sauti, Mungu anakuonya. Hata ukienda kanisa miaka yako yote, lakini maisha yako ni machafu, mwisho wako utakuwa jehanamu. Hata ukienda kanisani, hata ukienda kanisani miaka yako yote 70, miaka yako yote 50, na ukae maisha ya utakaso, na ukae maisha masafi, mwisho wako ni jehanamu. Mwisho wako ni jehanamu milele na milele. Mungu anahitaji utakatifu, sio kwenda kanisa tu. Mungu anahitaji utakatifu. Leo makanisa yamejaa buzi, sio kondoo tena. Leo makanisa yamejaa buzi, mbuzi haswa wenye Yesu akija ataweka mkono wa kushoto. Kwa nini? Mbona nasema kanisa zimejaa buzi? Unashangaa. Kwa sababu watu wamejaa makanisani, lakini mienendo ni michafu au ni mbuzi. Yesu akija atawaweka mkono wa kushoto. Kondoo ni wenye wanakaa maisha ya utakaso, maisha masafi. Kristo akija anaweka mkono wa kulia. Upo mtu wa Kongowea? Usifikirie kwenda mbinguni ni kukaa kanisani. Kukaa kanisani, wao wengi wanaingia jehanamu na wanatoka makanisani. Watu wengi leo wanaingia jehanamu na wanatoka makanisani. Makanisa yamekuwa malango ya kutumbukiza nafsi jehanamu. Makanisa yamekuwa malango ya kutumbukiza watu jehanamu. Unalifahamu hilo? Watu wanaenda makanisani miaka yao yote. Watu wanaenda makanisani miaka yao yote na wanakufia makanisani.
Lakini wanaingia jehanamu. Kwa nini? Hawakuwahi kuwa na ushirika na Yesu Kristo, walikuwa na ushirika na kanisa. Hata ukienda kanisa miaka yako yote na hujawahi kuwa na ushirika na Kristo, miaka yako yote itakuwa ni bure kabisa, itakuwa ni ya ubatili. Unafaa utengeneze njia zako. Ndio maana Isaya 55 mstari wa 7 Mungu ananionya na anakuonya. Anasema mtu mwovu aiwache njia yake, na mwenye nia mbaya na mawazo mabaya ageuke, akae katika utakatifu. Ukae katika utakatifu. Hautakaa maisha machafu na utarajia ukifa uingie mbinguni, haiwezekani. Hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Kuna tabia ambayo iko katika soko ya Kongowea. Kongowea kutambua mwanamke ambaye ameolewa ni shida. Kutambua mwanaume ambaye ako ndani ya ndoa Kongowea ni shida. Kongowea kila mtu ako single. Kwa sababu watu wanapenda zinaa Kongowea. Watu wanapenda zinaa Kongowea. Kongowea huwezi ukajua mke wa mtu na mume wa mtu, hata wenye wameolewa, wenye wameoa wako katika zinaa. Mke anafanya zinaa, mkono wa kulia mume pia anafanya zinaa, na wote wako soko la Kongowea. Kama sio unafiki ni nini? Na mnatarajia mkufe katika hiyo hali na muingie mbinguni, mtaingia mbingu gani? Mtaingia mbingu gani katika hiyo hali? Kwani kwa hizo makanisa mnaenda mnafundishwa nini? Kwani kwa hizo kanisa mnaenda mnafundishwa nini? Unataka tu ubarikiwe, ubarikiwe wakati wa katika zinaa. Kuna mtu anakaa maisha machafu. Nimeona wakati mwingine hata makahaba wanaenda mavueni kununua maji na vitambaa ili biashara ya ushoga, biashara ya ukahaba inoge. Mambo mengine yanasikitisha moyo wa Mungu sana. Mambo mengine yanasikitisha moyo wa Mungu sana. Watu wanapenda baraka lakini hawamtaki Yesu Kristo ambaye ndiye anatoa hizo baraka. Unataka ubarikiwe na uko katika dini, maisha machafu. Watu wanasema leo dini kwamba ni njia ya kupeleka watu mbinguni, lakini dini, na kuambia peupe, dini ni njia ya shetani kuingiza nafsi jehanamu. Wakati Yesu alikuja duniani, Yesu hakusema amekuja kutangaza dini. Yesu hakusema amekuja kutangaza dini. Yesu alikuja kutangaza ufalme wa baba yake ambaye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Chunguza njia zako. Usife tu ukiwa kanisani na mwisho wako uingie jehanamu. Usikufe ukiwa mtu wa dini kusema mimi ni Muislamu, mimi ni Mbuddhism, mimi ni Mkristo. Wewe Ukristo utaingia nao jehanamu kama ukae maisha masafi. Watu wanasema ati dini ni njia ya kumtafuta Mungu. Ati dini ni njia ya kumtafuta Mungu. Na uko katika hiyo dini lakini hauna utakatifu. Unakaa maisha machafu. Mungu anataka uangalie njia zako. Mungu anataka uangalie njia zako. Hata ukizaliwa katika kanisa na uolewe kanisani na ukufie kanisani na uzikwe kanisani, kama hukuwahi kaa maisha masafi, maisha ya utakaso, hautawahi kurithi mbingu. Huo ndio ukweli. Unatarajia nikwambie barikiwa uuze viatu sana, barikiwa uuze vitunguu, wakati unakesha na mke wa jirani yako, wakati unakesha na mume wa jirani yako. Mungu anataka toba watu wa Kongowea. Kama hamtatubu na kugeuka, mwisho wenu utakuwa ni jehanamu. Kama sitakaa maisha ya utakaso, mwisho wangu itakuwa ni jehanamu. Mungu anataka usafi wa moyo. Mungu anataka utakatifu. Mungu anataka utakatifu. Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye juu mbinguni ni mtakatifu. Anatuambia kama jinsi yeye alivyo mtakatifu, wewe na mimi tuwe watakatifu katika njia zetu zote na mienendo. Unakaa maisha gani?
Unakaa maisha gani? Kwani yule kijana ambaye unaingia mbafu unakaa masaa mawili ukipiga punyeto, wenzako wanafunga laini dakika masaa mawili wakingojea umalize kupiga punyeto. Kwani yule mwanamke ambaye unafanya usagaji na mwanamke mwenzako, usagaji, mwanamke na mwanamke mwenzake wanajitosheleza tendo la zinaa, na tuko makanisani, tuko makanisani na haitusumbui. Unatoa tu sadaka, hiyo sadaka utatoa, mtumishi atakula, na mwisho uingie jehanamu. Kwa nini? Leo watumishi wanataka hiyo sadaka, wanaja na nafsi zenu. Ndio maana wakuambia ukweli kwamba usagaji utakupeleka jehanamu, ufiraji utakupeleka jehanamu, punyeto itakupeleka jehanamu, chuki itakupeleka jehanamu, kutoa mimba, abortion itakupeleka jehanamu. Au unafurahia wakati unamwaga damu? Kuna watu wameavya mimba zaidi hata mara nne ama tatu, na wako makanisani na haiwasumbui. Haujawahi konifikitiwa katika moyo wako ukahuzunika kwa ajili ya maisha machafu na damu ambayo umeishi kumwaga, haijawahi kusumbua. Na uko kanisani kwa safari ya kwenda mbinguni, unaelekea jehanamu, unaelekea jehanamu. Nimeona upumbavu mwingine ambao wanadamu wako nao. Umekaa maisha machafu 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 kabisa, alafu mahangaiko kwa sababu ya kutokuheshimu amri za Mungu yanakusukuma kwa kona, unaambia Mungu ni huwa nipumzike. Wewe ni mpumbavu sana. Unakufa uingie kwenye mateso rasmi. Huwezi kufa ukiwa mwenye dhambi upate amani. Biblia inasema namna gani katika kitabu cha Ufunuo? Maandiko yanasema wamebarikiwa wafu wafao ndani ya Kristo, maana hao watapata pumziko. Inamaanisha aje hiyo verse? Kama umekufa nje ya Kristo hakuna pumziko. Hiyo ndo neno la Mungu. Ukifa ukiwa nje ya Kristo hakuna pumziko. Huwezi kufa ukiwa katika maisha machafu na utarajia upate pumziko. Mungu sio mnafiki. Mungu aliye juu mbinguni sio mnafiki. Kuna watu wanasema watatubu wakizeeka. Kuna watu wanasema watatubu dakika ya mwisho, ukiwa Makadara kwa wodi, wakati unakata pumzi ya mwisho, hapo ndo unajipa moyo tu utatubu. Mungu sio mjinga, Mungu sio mnafiki. Akupee miaka 40 uitapanye kwa dhambi na ukahaba na utarajia utubu siku ya mwisho, utakufa na uingie jehanamu. Utakufa na uingie jehanamu. Mungu sio rafiki yako. Mungu sio rafiki yako kama unakaa maisha machafu. Hauwezi ukakaa maisha ya kutenda dhambi miaka yako yote na utarajie wakati wa mwisho na utaungama dhambi, utaingia jehanamu. Mungu anataka uamke kwenye huo usingizi. Mungu anataka uamke kutoka kwenye huo usingizi. Amka kutoka kwenye huo usingizi. Kama hutaki kuingia jehanamu, Mungu anakuambia amka kutoka kwenye huo usingizi, utubu dhambi na ugeuke, ukae maisha masafi. Nimeenda kwa mazishi nyingi sana. Nimehudhuria mazishi. Nimehudhuria mazishi za watu wengi sana, hata wa ndugu yangu. Na jambo la kushangaza, watu wanakufa wakiwa katika njia ambazo ni chafu. Alafu unasikia kwa hizo mazishi zao mtu anaambiwa rest in peace. Utapumzika vipi kwa amani wakati umekufa ukiwa na mke wa jirani yako? Wakati umekufa ukitembea na mume wa jirani yako? Wakati umekufa ukiwa kwenye usagaji, utapumzika vipi kwa amani? Utapumzika vipi kwa amani? Hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani. Hautawahi pumzika kwa amani kama unakaa maisha machafu. Huwezi pumzika kwa amani Kama unakaa maisha machafu, Mungu anakuambia umtafute. Nisomee Isaya 55 mstari wa 6. Mkaaji wa Kongo, Mungu anakuambia umtafute wakati anapatikana. Na leo Mungu anapatikana. Usingojee ukatubu tu Makadara. Unaweza ngongwa na gari ukitoka hapa ukafa na ukaingia jehanamu. Mungu hana hasara. Mungu ako na malaika wengi sana wa kumtumikia na kumtukuza.
Kitabu ni cha Isaya 55 mstari wake wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Hivyo ndo Yesu anakuambia, ewe mkaaji wa Kongo, ewe mkaaji wa Kongo, ewe mwanadamu, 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 sikia venye Yesu anakuambia.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu.
Mwiteni maadamu yuko karibu.
Yesu anakuambia hivyo. Yesu anakuambia wakati huu ambao umesikia hii sauti, usiendelee kufanya moyo wako kuwa mgumu. Anakuambia nitafute sasa, ninapatikana. Mungu anakuambia umtafute wakati huu ambao anapatikana. Wacha njia zako mbaya, wacha njia zako mbaya, tubu dhambi, tubu dhambi, geuka. Tubu dhambi na makosa, geuka, weka imani kwa Kristo. Mungu anataka toba, wapendwa. Mungu anataka utubu dhambi na uache. Wachana na njia mbaya, wachana na mawazo mabaya, wachana na njia chafu. Tubu dhambi na makosa, weka imani kwa Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17.
Kitabu ni cha Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Naam.
Tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuhubiri akisema,
Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, tubuni,
tubuni, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Weka hapo cheka cheka tu, endelea kufurahia katika zinaa mahali hapana ndoa, endelea kufurahia katika punyeto. Yesu anakuambia utubu dhambi na uachane nazo. Kutubu dhambi ni kuungama uovu mbele za Mungu na kugeuka na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Usiendelee kukaa katika zinaa, usiendelee kukaa katika dhambi. Yeyote atendaye dhambi, hata kama kwa kanisani, huyo ni mtumwa wa dhambi, na akifa pasipo kupata toba ya kweli, mwisho wake ni jehanamu. Yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, hata kama ako kanisani. Yeyote ambaye amelemewa na dhambi ya makusudi hajawahi kuokoka. Yeyote ambaye amelemewa na dhambi ya makusudi hajawahi kuokoka, hata kama ako kanisani. Leo hii kuna hata mapasta wanaongoza makanisa, lakini hawajawahi kuokoka, hawana Kristo ndani ya mioyo yao. Ni wazinzi tu, wanalala na watu wa kongamano lao, na wanatarajia katika hiyo hali bado waingie mbinguni. Haiwezekani. Sio kila mtu ambaye anashika hili Biblia ati anamjua Kristo. Wengi ni watumishi wa uongo na walitabiriwa katika Biblia. Sio jambo la ajabu. Watumishi leo sio jambo ngumu kwao kulala na washirika. Hata watumishi wengine wanasodomezi vijana. Watumishi wanafanya ushoga, ufiraji na vijana katika kanisa na haiwasumbui. Na ukiwaambia ukweli unaambia usiguze mpako mafuta wa Kristo. Unafiki. Mungu anataka tutubu dhambi. Toba ni kutambua makosa. Unaungama mbele za Mungu, unakiri, unatubu na kuacha. Hiyo ndio toba. Sio kukaa kwa uzinzi na unatubu, kwa uzinzi na unatubu. Huo ni upumbavu na ujinga. Hiyo sio toba. Toba ni umetambua wewe ni mlevi, unakiri ulevi mbele za Mungu na unaacha ulevi na unainua macho msalabani, umtazame Kristo, uweke imani pale.
Toba ni umetambua umekuwa mwizi, umekuwa mwizi, na venye umejua kwamba wizi utakupeleka jehanamu, unaacha huo wizi, unaungama mbele za Mungu na unaweka imani kwa Kristo na unakaa maisha masafi. Hiyo ndio toba. Toba sio kulegelea uovu kila siku na unasema umeokoka. Huo ni unafiki. Mungu anataka uwe upate toba ya kweli kama unataka urithi mbingu. Wacha njia za uovu, wacha mawazo machafu, kaa katika amani na Yesu Kristo. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu ndiye mtakatifu mwaminifu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umenena mahali hapa, umefundisha, umekemea, umeonya. Acha watu wakapokea kile ambacho umezungumza mahali hapa. Acha watu wakaache njia mbaya, wakugeukia Yesu Kristo, watubu dhambi, wapate uzima wa kiungu na waweke imani kwako na wakae maisha masafi. Enda ukakomboe soko la Kongowea kutoka kwenye zinaa. Tafadhali ee Bwana, komboa hata watu ambao wako makanisani lakini hawajawahi kukutana na ukweli, lakini naamini ambao amekutana na hii sauti amekutana na ukweli ambao umezungumza mahali hapa. Mungu ende ukatusaidia ukaturehemu sote, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amina. Acha Mungu aturehemu sote.